I see. Amazing grace that relieves me of fear. 'Tis grace that finds me really.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sana Bwana anavyonijalia. Kitu cha kwanza leo ambacho nataka kukifanya ni kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mtazamaji na kwa ajili yangu kwa matendo yake makuu aliyoyafanya. Ametuwezesha kuvuka mwaka 2024. Najua kwetu sote haikuwa rahisi, ni kwa upendo wa Mungu, rehema zake na neema zake tumeweza kuvuka. Wapo wengi ambao wengi walikuwa na mipango mikubwa kuliko mimi na wewe, walikuwa na sababu, kila aina ya sababu ya kutaka kuingia mwaka 2025, lakini haikuwa hivyo. Mimi na wewe tumempa nini Bwana kama sio rehema zake na neema zake? Kwa hiyo mimi napenda kwanza kumrudishia sifa, heshima na utukufu Mungu kwa niaba yetu sisi sote ambao tunakiangalia kipindi hiki. Baada ya kusema hayo, ninakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Binti Sayuni 50, naomba subscribe. Ukimaliza kuangalia, share na wengine, like and comment, na Mungu awabariki sana. Kama umekiangalia kipindi cha wiki iliyopita, mwaka jana, unaweza ukaimagine last week ilikuwa mwaka jana, mwaka 2024, kipindi cha mwisho cha mwaka 2024, nilikuja mbele yako kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwangu. Nilikuwa kwenye dialysis kwa miaka 10, nilikuwa mgonjwa kwa miaka kama 15. Mungu ameniponya. Ukitaka kujua full details jinsi ambavyo Mungu ameniponya ugonjwa wa figo, ninaomba uende katika channel yetu nyingine. Mimi na rafiki yangu anaitwa Joyce, tunayo channel inaitwa JNR Chat. Tumeanza kushare ushuhuda kuanzia sasa hivi ni wiki ya pili. Tumeshafanya sehemu ya kwanza na ya pili, na tulifanya Christmas special nayo tuliongelea kidogo. Kwa hiyo ukienda kuangalia vipindi vitatu vya mwisho na kipindi cha nne kitakachokuja Ijumaa ijayo, utaweza kuwa at par na mimi. Kwa hiyo utakuwa unanielewa sana zaidi. Nitaweka link hapo chini, ingia kwenye hiyo linki, alafu unaweza kwenda kuangalia, na wewe utamtukuza Mungu na kujua kwamba Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Yeye ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Basi baada ya hapo tuendelee na somo letu la leo. Kama nilivyosema wiki iliyopita, katika channel hii nita concentrate kwa wiki chache zijazo kuangalia ni masomo gani ambayo mimi binafsi kama Binti Sayuni 50 nimejifunza kutokana na hayo mapito ya muda mrefu ambayo nimeyapitia, mapito ya magonjwa, lakini sio magonjwa tu, nilipita katika kipindi nilipitia mambo mengi, lakini Mungu akaniponya na yote, kwa sababu neno la Mungu linatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na yote, sio moja, sio mbili, sio tatu, yote. Na naamini na Mungu naye Mungu atakuponya na wewe na mateso yote ambayo unayapitia kwa wakati huu. Basi kwa hiyo katika somo letu la leo nimelipa kichwa cha kusema kwamba majaribu hayaji bila chanzo, yani majaribu yana chanzo chake, na tunaenda kumwangalia Ayubu katika Ayubu 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Tunajua jinsi ambavyo Ayubu alipata taabu nyingi. Sasa Ayubu anasema kuanzia mstari wa 6 anasema, kwani taabu haitoki mchangani. Ina maana taabu haitoki tu kwenye ardhi bila sababu, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Kwa hapa tunaona jinsi ambavyo Ayubu baada ya kuziangalia taabu zake alizozipata akagundua hizi taabu zina chanzo chake hiki. Ingawaje tunajua wasomaji wa Biblia Mpaka mwisho Ayubu hakujua kwamba zile tabu zililetwa na Shetani, ndio aliyekuwa ameleta zile tabu baada ya kuomba kibali cha kwenda kumtesa Ayubu, kwa sababu aliamini kwamba Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu ya mali alizonazo, ambapo sio kweli. Mungu akamwambia basi nenda ukamfanyie unavyotaka, uiache roho yako. Na kweli Ayubu aka nini, yani tuseme nini, aka prove God right, kitu ambacho na mimi na wewe Mungu anategemea kwamba majaribu yanapokuja yasitufanye sisi tukaiacha imani. Sasa tutaanza na huyu huyu Ayubu kuangalia kwa nini Ayubu alipata matatizo. Tunakuta kwamba Ayubu alipata matatizo kwa sababu ya Mungu mwenyewe alikuwa anajivunia Ayubu. Neno la Mungu linatuambia katika Ayubu 1 mstari wa 8 nasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona? Kwa hiyo Shetani kusikia hivyo akaanza kumchallenge Mungu. Kwani kwa sababu umemwekea ulinzi, umeweka fence ya moto around him, ndio maana hebu iondoe huo ulinzi wake. Ina maana Shetani alikuwa anashindwa kumwingilia Ayubu kwa sababu palikuwa na ulinzi. Na ndio maana mimi na wewe ni muhimu sana kuomba ulinzi wa Mungu. Ni ulinzi wa Mungu tu unapokuwa kwenye maisha yetu ndio shetani anashindwa kuja kuiba, kuharibu na kuchinja, kwa sababu hayo ndio mambo matatu shetani anayoyajua. Ni expert wa kuiba, expert wa kuharibu, expert wa kuua. Lakini tunamshukuru Bwana Yesu ambaye alikuja ili sisi tuwe na uzima wa milele. Ni sababu nyingine ya pili ambayo mimi na wewe tunaweza tukapita kwenye majaribu. Tunaweza tukamwangalia kijana kipofu katika Yohana 9. Huyu kijana alikuwa kipofu kabla ya toka hajazaliwa, sorry. Alikuwa kipofu toka akiwa wanasemaje? Alizaliwa kipofu. Huyu kijana alizaliwa kipofu. Kwa hiyo wanafunzi wake wakamwendea Bwana Yesu wakamwambia, je, mtu huyu ni wazazi wake ndio waliotenda dhambi? Waliuliza hivi. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaamini zamani kwamba mtu akizaliwa na kilema cha aina chochote lazima huyo mtu ametenda dhambi au wazazi wake. Sasa utashangaa mtoto mchanga tumboni anatendaje dhambi? Umeona? Lakini ni tabia ya wanadamu kila siku kutaka kujibu maswali ambayo saa nyingine hatuna majibu. Hata mimi na wewe ukipata majaribu, watu watajaribu kusema ni kwa sababu alikuwa hivi, kwa sababu alifanya hivi, kwa sababu alifanya hivi. Watu watakutafutia sababu, lakini wewe simama umwangalie Mungu, kwa sababu Mungu ndio analojibu kwa nini wewe unapitia katika matatizo. Kwa Bwana Yesu ambaye ndio anajibu, akajibu akamwambia, huyu mtu wala hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyo mtu. Kwa mara nyingine unapata matatizo ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Yawezekana kwa kupata hilo tatizo ndilo litakalo kufanya umkaribie Mungu, umjue Mungu zaidi. Ni kama kuna mahali ambapo Daudi mwenyewe alikuwa anasema ni, yani anafurahi kwamba aliteswa kwa sababu yale mateso yalimfanya amsogelee Mungu zaidi. Na hiyo kusema ukweli, mimi binafsi naona ni sababu mojawapo. Sijui ziko sababu ngapi, lakini inaweza kuwa ni sababu mojawapo, kwa sababu kabla hapo nilikuwa sitaki kitu kinaitwa Mungu. Bibi yangu alikuwa ananiambia, wewe Mungu humtaki, shetani humtaki, utapata shida na huyo shetani atakutafuna, atakutema. Inawezekana ni maneno bibi tu alikuwa anasema, hakujua yakatokea hivyo hivyo. Namshukuru Mungu kwamba bibi alikuwa sio tu anasema hivyo, lakini alikuwa ananiombea kwamba nije kumjua Mungu, na imekuja kutokea. Namba 3, mara nyingine tunapata matatizo kwa sababu utukufu wa Mungu na Bwana Yesu atukuzwe. Hili lilimtokea Lazaro katika Yohana 11 mstari wa 4. Bwana Yesu aliposikia kwamba Lazaro anaumwa, akasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kwa hiyo mara nyingine ni utukufu tu wa Mungu, kwamba Mungu akikuponya watu wote watamtukuza Mungu. Na nadhani hiyo nayo inaweza kuwa sababu ya pili ya mateso yangu, kwa sababu nimeponywa sasa hivi.
Baada ya ku-share ushuhuda wangu napata feedback, a lot of feedback. Watu wanamtukuza Mungu, wanamsifu Mungu, wengine wanasema imani yao imeongezeka, na mimi narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa sababu kile Mungu alichokikusudia kimetokea. Namba 4, mara nyingine tunaweza tukapata matatizo kwa sababu ya kutoisikiliza sauti ya Mungu. Mfano mzuri ni Adamu. Mungu alimpa maagizo lakini akashindwa kuyashika, na kwa sababu hiyo katika Mwanzo 3 mstari wa 17 Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako na ukala matunda mti huo ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Na tunajua mwisho hata Mungu akamtamkia laana ya mauti. Kwa sababu gani? Amekataa kuisikiliza sauti ya Mungu na akasikiliza sauti ya mke wake. Hiyo pia naweza kuiweka kwangu, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo, tena sio Kikristo, walokole ndio nilikuwa nimezaliwa huko toka niko mdogo, nafundishwa neno la Mungu, lakini nikakataa kusikiliza sauti ya Mungu, nikapenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo yawezekana kuna part of mateso mengine maybe nisingeyapitia kama ningeisikiliza sauti ya Mungu na kumfuata Mungu na kutoifuata dunia. Namba 5, mara nyingine tunapata mateso kwa sababu tunatumikia kusudi. Bwana Yesu mwenyewe anasema katika Luka 19 mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa sababu kusudi la Bwana Yesu lilikuwa kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, ilibidi amwage damu pale msalabani, na haikumwagika kirahisi. Alikula mateso ya kila aina, alipata mateso ya kila aina, alipigwa, alitukanwa, alidharauliwa, alitemewa mate, alichomwa mkuki, alivalishwa taji ya miba, alidhalilishwa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sisi ambao tulikuwa tumepotea. Kwa hiyo mpendwa, ninakusihi wewe ambaye bado hujamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, ni kama yeye Bwana Yesu hapa anavyosema kwamba alikuja kuokoa kile kilichopotea. Embu usiache damu ya Yesu ipotee bure, na mateso aliyoyapata Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani yasiwe ya bure. Mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu alikuja kukutafuta wewe. Alikubali kuteseka, aliacha enzi na mamlaka na utajiri na every splendor ili kuja kukutafuta wewe. Kwa hiyo mara nyingine hata mimi na wewe inawezekana kutokana na kusudi ulilonalo, Mungu kile alichokiweka ndani yako ndicho kinachokufanya uteseke. Wanasema hivi, mti wenye matunda ndio unaopigwa. Shetani hawezi kuhangaika na kitu ambacho hakina. Wewe unaweza ukaona mti hauna matunda ukahangaika unapiga mawe. Hamna mtu anayefanya hivyo. Hata shetani hafanyi hivyo. Kwa hiyo ukiona unapigwa, jua kuna kusudi ambalo liko ndani yako, adui anajaribu kulipiga. Namba 6, mara nyingine tunapitia kwenye matatizo na majaribu mbalimbali kwa ajili ya wokovu kwa wengine. Na mtu ambaye tunaweza tukachukua mfano wake ni Yusufu mtoto wa Yakobo. Yeye mwenyewe anasema katika Mwanzo 45 mstari wa 7 na wa 8, hapa alikuwa anawaambia ndugu zake ambao ndio walimtesa, walimuuza, walitaka kumuua. Anawaambia, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Jamani, ukitaka neno la Mungu linatuambia hivi, kuna mahali huwa napenda inasema tunao mashahidi. Kuna vitu ambavyo tukifika mbinguni tutashindwa kujitetea. Sasa wewe niambie, kama wewe ndio ungekuwa Yusufu au ndugu zako ambao wamekutesa, wamekudhihaki, wametaka kukua, wamekuuza, na sio kwamba wanavyofanya vile wanavyonegotiate kukuua na kukuuza, wewe haupo, upo unawasikia. Alafu wanakuja kwako, wewe ni waziri mkuu, una uwezo wa kuwaweka jela au hata kuwa nani kitanzi wanyongwe. Unawasamehe na kuambia Mungu alinipeleka mbele yenu ili nyinyi muweze kuokoka. Wapendwa, msamaha ni lazima, kwa sababu kama Yusufu aliwasamehe ndugu zako, mimi na wewe tuna sababu gani? Je, kuna mtu yoyote alitaka kukuua?
Kuna mtu yoyote alikufanyia hicho, mtu alichokufanyia ambacho unashindwa kusamehe ni kitu gani? Lakini muhimu hapa tuzungumzie ni kwamba kwa ajili ya kuwaokoa hawa wana wa Israeli, Yusufu ilibidi ateseke, aende nchi ya Misri ambapo alikuwa hajui hata lugha, haijui nchi, hana baba, hana mama, hana ndugu, kijana wa miaka 17. Alafu anakuja anasingiziwa, anatupwa gerezani. Haya yote yanampata mtoto mdogo, na katika yote hakufanya kosa lolote, hata kwa ndugu zake hakuwakosea. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wokovu. Ibrahimu naye alipata matatizo kwa sababu ya tutaangalia ni kwamba yeye ni kwa sababu Mungu alitaka kumtest. Na tukisoma Mwanzo 22, kwa hiyo mara nyingine Mungu anataka kutuangalia, je, tunampenda kiasi gani? Je, tutaiacha njia? Sasa neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 22 mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshie kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo mara nyingine Mungu anatuweka kwenye situations aangalie, je, tutafanya kile ambacho Mungu anataka tukifanye, ingawaje kinatumiza, yani sisi tunakuwa kama tuna lose, au tutakataa kwa kusema kwamba no, I'm withholding this kwa sababu ya hiki na hiki. Na mara zote hata Ibrahimu, ukiangalia Ibrahimu alikuwa na every right ya kumwambia Mungu, Mungu, mtoto mwenyewe ndio huyu huyu jamani, tena nimempata nikiwa na miaka 100. Wengi wetu tungeenda kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Si ajabu tungefunga na kuomba hata mwaka mzima kumwambia Mungu, badilisha hiyo nani, hilo ombi lako. Mungu atusaidie. Namba 8, Mungu anakuwa ameandaa mema. Kuna mara nyingine tunaingia kwenye majaribu kwa sababu Mungu ametuandalia mema, na hayo mema kwa muda huu tulionao hatuna uwezo wa kuyapata. Lazima tupitie sehemu, either hatuna capacity au ndio njia Mungu aliyoichagua ya sisi kuyapata hayo mema. Wana wa Israeli katika Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka wa 14, Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, anamwambia ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Sasa fikiria, huyu ni Ibrahimu ndo anaambiwa kwamba kizazi chake kitaenda utumwani kwa miaka 400. Hapa Isaka alikuwa hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, yani lakini Mungu tayari amesha declare in advance, kwa sababu neno la Mungu linatuambia God declares from the end, from the beginning ana declare the end. Kwa hiyo Mungu alikuwa amesha declare the end kwamba hawa wataenda utumwani, haikuwa kosa lao, lakini mwisho wake anasema wakati wanatoka watatoka na mali nyingi. Na kweli walitoka na mali nyingi, lakini ilibidi waende kutumikia utumwa. Kwa hiyo hata sisi kuna mara nyingine ili Mungu akufanyie promotion inabidi upite mahali utaenda kujifunza mambo mengi. Kingine, mara nyingine Mungu anatupitisha katika mambo mbalimbali kwa sababu kuna vitu inabidi tujifunze bado hatuvijajua. Mara nyingine tunatakiwa tujifunze vita, saa nyingine tunatakiwa tujifunze imani yetu inatakiwa ikue, upendo wetu unatakiwa ukue, tujifunze kusamehe. Chochote Mungu ambacho anataka tujifunze, inabidi upitie katika jaribu fulani mpaka ujifunze. Na mimi huwa nasemaga kwa Mungu Bwana, yani kama hujalielewa hilo somo, somo linarudia tu. Na hawa wana wa Israeli katika Waamuzi 3 mstari wa kwanza na wa pili, na Mungu anasema basi haya ndio mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Umeona? Kwa hiyo hawa, hiki kizazi kilikuwa hakikuwa kile ambacho kilitoka Kanaani, kilijua vita. Kwa hiyo Mungu akaamua kuacha adui wawasumbue ili na wao wajifunze vita. Kwa hiyo wapendwa, hilo ni mojawapo. Namba 10, mara nyingine Mungu huwa anataka kumhukumu adui, na kwa sababu anamhukumu adui, anamwacha adui aje agombane na wewe au akuchachafye ili Mungu aweze kumhukumu. Na hili lilitokea tena kwa wana wa Israeli. Umeona? Mungu akalifanya hili kwa Farao. Wana wa Israeli, Mungu akasema kwamba wapitie njia ya nini, ya mbali, ndio wakapita kwenye bahari ya Shamu. Walipopita kwenye bahari ya Shamu ili Mungu aweze kumhukumu Farao. Umeona? Mungu akamhukumu Farao. Kwa hiyo mara nyingine sio kwa ajili yako. Mara nyingi unajua tunafikiri ni kwa ajili yetu sisi, lakini ni kwa sababu Mungu ametaka kumhukumu adui. Umeona? Na vile vile katika hili mara nyingine Mungu anataka mimi na wewe tusigairi. Kuna Mungu akiona kwamba hii njia ya shortcut ina vita sana, au ukikipata kitu kiurahisi unamwacha Mungu. Mungu anaweza kukuchelewesha akakuacha, say ni ndoa, ni mtoto, ni kupona kama mimi nilivyochukua muda mrefu kupona. Yawezekana Mungu alijua kwamba ningepona miaka 14 au huo mwaka nilioumwa, ningemwacha Mungu kwa sababu nilikuwa bado sijakomaa, bado sijamtafuta Mungu, bado sijajikita katika kumjua Mungu. Kwa hiyo hiyo nayo inawezekana ni sababu. Mara nyingine majaribu, wapendwa, tusisahau ni kwa sababu ya tamaa zetu. Yakobo anaandika katika Yakobo 1, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo saa nyingine adui anatudanganya. Tusimuondoe adui katika haya majaribu, na wala tusijipe haki wakati wowote kusema kwa sababu Mungu anataka kunifundisha. No, saa nyingine ni tamaa yako, umefanya maamuzi ambayo yamekufikisha ulipo. Na dawa ya hii mpendwa ni toba, kwa sababu neno la Mungu linasema hiyo tamaa hiyo ambayo imekufanya uchukue maamuzi inachukua mimba na uzaa dhambi, na tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho, mara nyingine ni shule tu, Mungu anataka kukufundisha upite shule. Ndio maana neno la Mungu linatuambia, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Wao wengi hatuna saburi. Unajua watu wengi hatujui kwamba saburi ni kitu ambacho tunajifunza as we grow up. Ndio maana mtoto akizaliwa leo tu analilia maziwa, mpaka mama aanze kumfundisha kuwa mtoto yule anasubiri. Asipofundishwa kusubiri, akiwa anapewa kitu hapo hapo, anakuwa hajengi subira. Kwa saa nyingine, mimi mfano mzuri sana, nilikuwa siwezi kusubiri kitu chochote. If I want it today, I want it today. If I want it now, I want it now. Na bahati mbaya au nzuri, malezi niliyokuzwa, nilikuwa almost most of the time I get what I want. Kwa hiyo nimekuja sasa, Mungu akaona hapana, ngoja nimfundishe kusubiri. Kwa hiyo na kweli nimesubiri. Saburi inakuwa na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ni nani mkamilifu? Mungu. Na Mungu alisema, mimi iweni wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Kwa hiyo mimi na wewe ili tufanane na Mungu, yani tuwe wakamilifu na watimilifu, inabidi mara nyingine Mungu atupitishe kwenye majaribu ili tuweze kuijenga hii skill ya kuwa na saburi. Kwa hiyo wapendwa, mimi ngoja niishie hapo, na waomba kama umesikiliza na umependa, like, share kwa wengine, subscribe kama bado hujasubscribe, na vile vile nakuomba kama una comment, kuna kitu nimekiacha, I am not perfect, mimi sio mkamilifu, na mimi ninajifunza, naomba weka hapo comment yako kwamba je, ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kuwa kinatufanya tunaweza kupita kwenye majaribu mbalimbali. Mungu awabariki sana sana sana. Tutaonana wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, share, like and comment.